Saudi Arabia na Ufaransa zilitangaza onyo kali dhidi ya Israel zikisema kuwa hatua yoyote ya kujiwekea maeneo katika Ukingo wa Magharibi itakuwa mstari mwekundu kwa jumuiya ya kimataifa. Onyo hilo lilitolewa jana Jumatatu wakati wa mkutano wa Umoja wa Mataifa ulioandaliwa kwa pamoja na nchi hizo mbili, likilenga kuhamasisha suluhisho la mataifa mawili katika mzozo wa Palestina na Israel. Tamko hilo lilizitaka mamlaka za Israel kuchukua fursa hiyo ya kimataifa kufanikisha amani na kutoa ahadi ya wazi ya kujitolea kwa suluhisho la mataifa mawili. Katika tamko lao, Saudi Arabia na Ufaransa pia zilitaka kusitishwa kwa shughuli zozote za ujenzi wa makazi ya walowezi wa Kiyahudi katika Ukingo wa Magharibi pamoja na vitendo vya vurugu vinavyofanywa na walowezi hao dhidi ya Wapalestina. Nchi hizo ziliweka wazi kwamba hatua yoyote ya Israel kujiwekea ardhi ya Wapalestina itakuwa na madhara makubwa na ni tishio kwa makubaliano ya amani yaliyopo na yale ya baadaye. Tunasisitiza kwamba aina yoyote ya kujiwekea ardhi ni mstari mwekundu kwa jumuiya ya kimataifa wenye madhara makubwa na hatari kwa amani ya sasa na baadaye, tamko hilo linasema. Mkutano huo wa Umoja wa Mataifa umeonyesha uungwaji mkono mkubwa wa kimataifa kwa taifa la Palestina na pia hali ya kutengwa kwa Israel katika jukwaa la kimataifa, hali ambayo haijawahi kushuhudiwa tangu shambulio la Hamas la Oktoba 7 ambapo watu takriban 1200 waliuawa na wengine 251 kuchukuliwa mateka. Katika tamko lao, Saudi Arabia na Ufaransa zilisema sasa ni wakati wa jumuiya ya kimataifa kuchukua hatua, sio maneno tu, na kulipongeza wimbi la nchi za Magharibi zilizotangaza kulitambua taifa la Palestina katika siku za hivi karibuni. Wakati hayo yakifanyika, Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amepinga vikali hatua hizo za kutambua taifa la Palestina na wazo zima la kuwa na taifa la Palestina. Ameahidi kutoa jibu rasmi atakaporejea kutoka Umoja wa Mataifa. Baadhi ya mawaziri katika serikali yake wanataka Israel ijiwekee rasmi baadhi ya maeneo ya Ukingo wa Magharibi kama jibu la kisiasa kwa hatua za Magharibi kutambua taifa la Palestina. Katika mkutano huo wa Umoja wa Mataifa, nchi kama Ufaransa, Ubelgiji, Malta, San Marino na Andorra zilitangazwa rasmi kulitambua taifa la Palestina. Hapo awali Uingereza, Australia, Canada na Ureno nazo zilikuwa zimetangaza hatua kama hiyo. Hata hivyo, Marekani na Israel zimepinga vikali hatua hiyo, zikisema kwamba kuitambua Palestina kwenye kipindi hiki ni sawa na zawadi kwa Hamas baada ya mashambulizi ya Oktoba 7. Wanasema hatua hiyo haitasaidia katika kuleta amani wala kuondoa mateka waliobaki, bali inaweza kudhoofisha juhudi hizo. Onyo dhidi ya Israel kujichukulia maeneo limekuwa likitolewa kwa sauti ya pamoja na jumuiya ya kimataifa kupitia kauli za hadharani na mawasiliano ya faragha. Afisa mwandamizi wa Israel amenukuliwa na The Times of Israel akisema kuwa serikali ya Rais Donald Trump imeonya kuwa Israel binafsi kuhusu madhara ya hatua hiyo. Hata hivyo, afisa huyo alieleza kuwa onyo hilo halijaweka kikomo cha mjadala huo na kwamba Netanyahu anatarajiwa kujadili suala hilo na Rais Trump katika mkutano wa ikulu ya White House Jumatatu ijayo. Hadi sasa serikali ya Trump haijatoa msimamo wa wazi kuhusu suala la Israel kujiwekea sehemu ya Ukingo wa Magharibi. Badala yake imeelekeza lawama zote kwa nchi za Magharibi kwa kusababisha Israel kufikiria hatua hiyo kufuatia maamuzi yao ya kulitambua taifa la Palestina. Waziri wa mambo ya nje wa Uingereza Yvette Cooper naye alitangaza kuwa serikali ya Uingereza imeonya Israel dhidi ya kujichukulia maeneo ya Ukingo wa Magharibi kama njia ya kulipiza kisasi hatua ya kutambuliwa kwa Palestina.